Kwa machache ya kuweza kuzungumza ni kwamba tuliweza kwenda Uturuki kwa ajili ya pre-season kwa msimu unaokuja, na kiujumla maandalizi yetu yalikuwa mazuri na tulifanya mazoezi mazuri na kocha wetu, na tulikuwa vizuri kiukweli kwa kile ambacho alitufundisha, japo hatukuweza kushika kwa 100%, lakini kwa 99% nadhani tumeanasa. Na kwa mchezo wetu wa kesho nadhani utakuwa ni mchezo mzuri, na washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba kwa ujumla na Watanzania, maana mechi ya kesho tunacheza na Asante Kotoko na tunaelewa Asante Kotoko ni timu kubwa. Ukizungumzia Afrika, timu kubwa za Afrika nadhani huwezi kuiacha Asante Kotoko. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaijua. Tulianza kama mimi ni timu ambayo nilianza kuisikia kipindi niko mdogo, nimekuwa na mpaka hivi leo nacheza na Asante Kotoko. Kwa hiyo nadhani nacheza na timu kubwa na ni nafasi mojawapo na kama mchezaji wa Simba kuonyesha kile ambacho tulichokuwa nacho. Na ukiangalia msimu unaokuja kwenye mashindano ya Champions League tunaenda kupambana na timu kubwa kama Asante Kotoko. Kwa hiyo ni moja ya nafasi kwetu kuonyesha kile tulicho nacho kwa kuwazawadia washabiki na wapenzi wa Simba ushindi mnono inshallah. Nadhani imetusaidia kwa wale wanasayansi, maana anaweza kanisaidia. Tulipokuwa Uturuki tulikuwepo tuko juu kule mlimani, na unapokuwa uko juu na maana hemoglobin wanasema ina maana inakuwa iko nyingi zaidi.
High altitude. Yes.
Kwa hiyo tumerudi hapa Tanzania tuko chini. Kwa hiyo nadhani hata mazoezi tuliyofanya jana tuliweza kukimbia lakini bila mchoko wowote. Nadhani kesho tutacheza mechi itakuwa ni nzuri sana. Tunaweza tukacheza speed kwa dakika 90 bila kuchoka. Yes.
Swali la mwisho? Lipo swali la mwisho? Haya, uliza.
Labda kwa upande wa walinzi hapa Shamte na huyu Patrice.
Sio swali, na ule swali lingine.
Hawajasumbua.
Hatulinganishi mtu hapa. Swali tunazungumzia mechi ya kesho za habari ya Shanti tena. Na swali lingine la mwisho?
Si mfumo.
Shehe, presi yangu mimi ndio mfalme hapa.